Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala, mwandishi wa makala hizi ni Frank Lachman. Fahamu kwamba kutembelea Korea Kaskazini ni pendekezo tofauti sana kuliko kutembelea nchi zingine nyingi. Itahitaji ufikirie mara mbili mbili kuhusu uamuzi wako. Ni lazima uwe na uhakika kwamba ungependelea kutembelea Korea Kaskazini. Je, utaweza kufuata sheria za nchi ambazo zimekuwa zikizungumzwa na kuwatisha watu wengi duniani kote? Nchi hii inaruhusu watu kuitembelea kadri watakavyo: wanafunzi, watafiti, wanamichezo, watu wa kawaida na kadhalika. Swali huja kwamba je, binafsi una ujasiri wa kufanya kitu hiki? Kila kukicha tunasikia habari za kutisha kuhusu sheria na adhabu kali za nchi hiyo, ukijumuisha na utawala wa kibabe wa viongozi wa Korea Kaskazini. Ukiwaza mambo haya na uhakika unaweza ukatetemeka kwa uoga na ukagairi safari yako ya kwenda Korea Kaskazini. Lakini si wote wanaotishwa na habari za mambo na matukio yanayotokea huko Korea Kaskazini. Utamaduni wao mgumu wa maisha, utawala wa kibabe au sheria na adhabu zao kali. Sasa ujasiri wa maamuzi kama haya uliwahi kufanywa na mwanafunzi mmoja wa taifa la Marekani. Yeye aliamua kupiga moyo konde na kujaribu adventure yake ambayo iligharimu maisha yake hapo baadaye. Nini kilitokea kwa mwanafunzi huyu wa taifa la Marekani huko nchini Korea Kaskazini mpaka kupelekea kifo chake cha ajabu na chenye utata? Kifo chake cha utata kinaashiria nini kwa wageni wengi wapendao kutembelea Korea Kaskazini? Kaa nasi katika makala 360 upate kusikia mkasa huu wa kusikitisha kuhusu Otto Warmbier, mwanafunzi Marekani aliyeponzwa na wizi, adhabu ambayo alikutana nayo na mambo aliyofanyiwa akiwa kizuizini yanatisha na yatakufanya usipende kabisa kukanyaga ardhi ya Korea Kaskazini. Tega sikio. Ilikuwa ni asubuhi yenye unyevunyevu ya Juni mwaka 2017. Asubuhi iliyojaa huzuni katika kitongoji kimoja cha nje ya Cincinnati nchini Marekani. Kamera na vyombo vya habari viliwaonesha Freddie Warmbier na Cindy Warmbier, wazazi wa Otto Warmbier, wakisubiri kwa uchungu kumwona mtoto wao kipenzi ambaye alikuwa akiletwa na ndege iliyomtoa moja kwa moja kutoka Korea Kaskazini baada ya kuachiwa kizuizini alipokuwa akitumikia adhabu yake ya kukamatwa kwa kosa la wizi wa bango la propaganda. Wazazi hawa walikuwa wamejawa na hofu na hamu ya kutaka kumwona kijana wao. Hawakuwa wamezungumza naye kwa mwaka mmoja na nusu tangu walipokamatwa huko Korea Kaskazini. Kumbukumbu ya mwisho katika macho ya wazazi wa Otto ilikuwa ni kumbukumbu mbaya ambayo iliwajaza presha na hofu, kwani macho yao yalimuona mtoto wao akiwa amesimama mbele ya umati wa kamera za vyombo vya habari, akiwa amezungukwa na maofisa wa usalama, akirushwa moja kwa moja katika matangazo ya televisheni. Otto alisimama na kukiri kosa alilolifanya. Haikuwa kumbukumbu nzuri kwa wazazi wake kumshuhudia kijana wao akirushwa katika kituo cha televisheni akituhumiwa kwa makosa ya wizi. Kwa kusubiri sana, hatimaye walikuwa wapo tayari kumpokea na kumuona kijana wao aliyekuwa analetwa na ndege. Ilikuwa ni jambo walilotamani litokea kwa kipindi kirefu sana. Sasa lilikuwa linatokea. Kijana wao mpendwa, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Virginia aliyekuwa anajituma vizuri darasani na mwenye akili, akiwa ndo kwanza mwenye umri wa miaka 21, alishushwa kwenye ndege akiwa mahututi, hawezi hata kuongea. Ilikuwa ni huzuni nyingine ambayo ilitikisa mioyo ya wazazi hawa ambao walisubiri kwa mwaka mmoja na nusu kumwona kijana wao. Walishangaa na kujiuliza maswali mengi. Kwa nini wanampokea mtoto wao akiwa hoi mahututi?
Kwani nini kilimsibu? Otto Warmbier alizaliwa huko Cincinnati, Ohio, Disemba 12 mwaka 1994, mtoto Freddie Warmbier na Cindy Warmbier. Otto alikuwa kijana anayejielewa. Alihitimu kama mwanafunzi bora wa darasa lake na alionyesha umahiri katika vipaji vingine kama kuogelea na kucheza mpira wa miguu. Baada ya kumaliza masomo ya high school, Otto alipata ufadhili wa masomo katika chuo kikuu cha Virginia. Alijulikana kuwa mtu wa kusoma sana, mwangalifu na mwenye umakini wa hali ya juu. Marafiki zake walisema aliweka masomo na familia yake juu ya kila kitu. Akiwa chuoni, Otto Warmbier alikuwa gwiji wa masomo ya biashara na uchumi. Mwishoni mwa mwaka 2015, Warmbier alikuwa anajiandaa kwenda kusoma China. Akiwa bado anajiandaa na semesta yake ya masomo yake huko China, wazo likamwijia kichwani, alitaka kujivinjari kwanza. Siku chache mbeleni, Otto alipata habari kuhusu Young Pioneer Tours. Hii ilikuwa ni ziara ambayo ilitangazwa na kampuni moja hivi ya Kichina, na mahali pa ziara hii ilikuwa ni Korea Kaskazini, mahali ambapo watu wengi huwa hawafikiri kabisa kuwapo, kulingana na The New York Times. Otto alijiandikisha mapema kwa ajili ya safari hiyo na alilipa gharama za kukaa siku 5 huko Korea Kaskazini, siku 4 kwa ajili ya kufurahia New Year's Party Tour na siku moja ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa kurudi Uchina kwa ajili ya masomo yake. Maandalizi yote yalifanikiwa na mwishoni mwa mwezi Disemba, Otto Warmbier alipanda ndege hadi Pyongyang, mji mkuu wa Korea Kaskazini. Huu ulikuwa ni uamuzi ambao ulibadilisha maisha ya Otto Warmbier, na kwa bahati mbaya safari yake ya kwenda kujivinjari nchini humo ikaishia kuwa na majanga makubwa. Mwanzo kabisa, kabla ya mipango ya safari kukamilika na kabla Otto hajaondoka nchini Marekani, US State Department ilipata taarifa za mpango wa Otto Warmbier kutaka kwenda Korea Kaskazini kwa ajili ya matembezi binafsi. Haraka idara hiyo ilishauri na kutoa maelekezo ya onyo dhidi ya safari hiyo ambayo ilidhamiriwa na kijana huyu. Wazazi wa Otto pia hawakupenda wazo na nia ya kijana wao kutaka kwenda Korea Kaskazini. Waliunga mkono ushauri wa US State Department. Lakini Otto hakuelewa hili. Pengine alitumia udhaifu wa wazazi wake ambao walikuwa wakimsikiliza sana kijana wao na kumpa uhuru wa mambo mengi bila kumkataza. Labda ni kwa sababu ya mafanikio makubwa ya kimasomo aliyokuwa nayo. Ukizingatia alikuwa ni kijana mwenye kipawa kikubwa cha akili darasani, mwenye talanta nyingi, genius wa hesabu na uchumi, ambaye alionekana mfalme chuoni kwake. Kama mama yake mzazi alivyonukuliwa akisema, "Kwa haya yote aliyokuwa nayo, kwa nini umkataze mtoto kama huyu? Ni ngumu kwa mzazi kufanya hivyo." Licha ya ushauri na onyo alilopokea kutoka kwa mamlaka husika na ikiwemo pia wazazi wake, kijana Otto alisimamia msimamo wake na aliamua kuendelea na ratiba yake kama ilivyopangwa na kwenda nchini Korea Kaskazini. Yeye na wenzake walisafiri katika jiji kuu la nchi hiyo. Kama ilivyo kawaida huko Korea Kaskazini, kuna sheria ambazo zinawahusu wageni wa kitalii wanaotembelea nchi hiyo, ambazo huwapasa wageni hao wa kitalii kukabidhi simu kwa ajili ya ukaguzi na kompyuta zao mpakato, CD, flash drive na kadhalika. Kukiuka maagizo kutakufanya kufungwa jela au kukumbana na adhabu kali zaidi ya hiyo. Otto Warmbier na washiriki wengine wa kikundi chake cha watalii walifanya kama sheria ilivyotaka, na vifaa vyao vyote vilikaguliwa na vile ambavyo vilihitajika kukabidhisha vilikabidhishwa. Mchakato ulipomalizika, Otto na wenzake rasmi wakawa wageni wakaribishwa katika nchi ambayo inasema vibaya kutokana na itikadi na tamaduni zake kali za kibabe kwa raia na wageni. Rafiki wa karibu wa Otto wakati wa muda wote wa ziara alikuwa Mwingereza aliyeitwa Danny Gratton. "Tangu mara ya kwanza nilipokutana na Otto, tuliendana na kuelewana vizuri," Gratton aliambia BBC. "Alikuwa mwangalifu sana, mwenye akili na mwenye kupendeza." Kikundi cha vijana hawa wa kitalii Walipokelewa katika hoteli inayojulikana sana kama Alcatraz of Fun, hoteli kubwa yenye migahawa mitano, bar, sauna, chumba cha massage na sehemu nyinginezo za michezo. Baada ya sherehe ya mkesha mwaka mpya iliyofanyika katika uwanja mkuu wa Pyongyang kumalizika, kikundi hicho kilirudi kwenye hoteli yao ya kipekee ya kifahari. Baadhi ya wanakikundi walielekea baa kwenda kujiburudisha kwa vinywaji. Rafiki yake na Otto ambaye alikuwa ni Grattan, yeye alikwenda kwenye uwanja wa kuchezea mchezo wa bowling. Baadaye Grattan alikumbuka kwamba kulikuwa na ukimya wa saa 2 nzima ambapo hakuna mtu aliyemwona Otto Warmbier. Hakujulikana alipokwenda na kikundi chote hakikujua Otto alikuwa akifanya nini. Grattan aliporudi kwenye chumba chao cha pamoja karibu majira saa 10:30 alfajiri, alimkuta Warmbier akiwa amelala fofofo. Hata hivyo, kumbe kuna jambo ambalo lilinaswa na mamlaka husika katika hoteli hiyo. Katika picha za video kama zilivyoonyeshwa na CCTV, zilimuonesha mtu ambaye alitambulika kuwa ni Otto akilishusha chini na kujaribu kuliiba bango la propaganda katika eneo lililozuiliwa la hoteli hiyo, restricted area. Kwa kitendo alichokifanya kilimaanisha dhihaka au tusi kwa serikali nchini Korea Kaskazini. Ilipofika Januari tarehe 2 mwaka 2016, kikundi chote ambacho kilikwenda Korea Kaskazini kwa ajili ya kujivinjari na kutalii ikiwemo Otto, walianza maandalizi ya safari ya kurudi China. Wote wakiwa tayari wamekwisha fika katika ofisi za mamlaka ya uhamiaji tayari kwa kufanyiwa ukaguzi wa mwisho kabla ya kupanda ndege yao kurudi China. Ghafla maofisa ambao ni askari wa Korea Kaskazini walimsogelea na kumgusa Otto Warmbier begani, kisha wakamchukua na kuondoka naye. Kuona kile kitendo, Grattan anakumbuka kwamba alitoa maneno ya kejeli kwa mwenzake ambaye kwa wakati huo alikuwa akibebwa na kuondoka na askari. Alisema, "Vyema, tutakuona tena." Kwa namna fulani alinicheka, alisema Grattan, na hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho tulipomwona. Otto akabakizwa kizuizini na kwa mbali alishuhudia wenzake wakipaa na ndege kurudi China. Huko Marekani, wazazi wa Otto hawakujua kilichotokea kwa mtoto wao, na hadi kufikia mwishoni mwa Januari ya mwaka 2016 ndipo serikali ya Korea Kaskazini ilithibitisha hadharani kwa taifa la Marekani kuwa wamemkamata na kumtia kizuizini Otto Warmbier. Mwezi mmoja baadaye, Otto alionekana kwa mara ya kwanza kwenye televisheni na kuishangaza dunia. Akiwa amesimama mbele ya picha mbili kubwa za viongozi wakuu wa Korea Kaskazini, Kim Il-sung na Kim Jong-il, Otto Warmbier alizungumza na kuishukuru serikali ya Korea Kaskazini kwa kumpa fursa ya kuomba radhi kwa kosa ambalo alilifanya, na alishukuru Korea Kaskazini kwa kumpa nafasi ya kuomba msaada wowote kwa nchi yake ili waje kuokoa maisha yake. Akiwa amevalia suti huku akijizuia kadri awezavyo kumwaga machozi ambayo muda wote alilengalenga macho yake, Otto alisema hapa nikimnukuu, "Nilijaribu kuiba bango hili la propaganda kama nyara muhimu kwa kanisa la Methodist ili nidhuru maadili ya kazi na motisha ya watu wa Korea." Hatimaye hakuweza tena kuzuia machozi yake. Otto aliendelea na kusema, "Nimefanya uamuzi mmoja mbaya zaidi maishani mwangu." Alilia, "Lakini mimi ni mwanadamu tu." Kwa kweli kukiri kwa Otto Warmbier kulikuwa kumejaa maelezo ambayo si kamili na yenye utata. Kwa mfano, Otto alikuwa Myahudi na hakuwa na uhusiano na kanisa la Methodist. Hii ilisababisha watu wengi kushuku kwamba maneno aliyozungumza hayakuwa yake mwenyewe, bali alilazimishwa kuyazungumza na vyombo vya usalama vya Korea Kaskazini. Bila kujali wala kumwonea huruma. Machi 2016, serikali ya Korea Kaskazini ilimhukumu Otto miaka 15 jela na kuamuru akatumikie katika makambi yenye kazi ngumu. Otto alihukumiwa kwa kufanya uhalifu dhidi ya serikali ya Korea Kaskazini. Wakati huo huo, kampeni ya wadau mbalimbali wa masuala ya haki za kibinadamu ambayo ilikuwa ikifanywa na Wamarekani wengi waliojitokeza kumtaka Otto arudishwe Marekani ilianza kwa kasi huko Ohio alipozaliwa Otto. Wanaharakati wa haki za binadamu walipaza sauti na kutumia mitandao ya kijamii kushinikiza serikali ya Korea Kaskazini kumwachia na kumrudisha nyumbani.
Ilichukua zaidi ya mwaka mmoja, lakini kwa bahati nzuri ujumbe wa maafisa wa Marekani, Delegation of American Officials, hatimaye ulifanikiwa kukaa meza moja na maafisa wa Korea Kaskazini kwa ombi la kutaka Korea Kaskazini imwachilie Otto. Mazungumzo haya yalizaa matunda na mwezi Juni mwaka 2017 Otto alikuwa akirudishwa nyumbani kwa usafiri maalum wa ndege. Lilikuwa ni tukio la furaha kwa wazazi, lakini kwa hapo hapo pia lilikuwa ni tukio la kustaajabisha kwa kuwa kijana huyu alirudishwa akiwa kwenye machela, hoi hajielewi. Kulingana na Daniel Kenta, mmoja wa madaktari waliomtunza Otto Warmbier, alisema mwanafunzi huyu alirudi katika hali ya kutojielewa. Hakuweza kuzungumza, lakini alionyesha kufumba na kufumbua macho yake. Kulingana na ripoti ya wauguzi waliokuwa wakimhudumia Otto nchini Korea Kaskazini, walisema Otto alikuwa amezirai tangu siku chache baada ya kesi yake kusikilizwa Machi ya mwaka 2016. Walisema hakuwahi hata kufikishwa kwenye kambi za kazi ngumu kutekeleza hukumu yake ya kutumikia miaka 15. Korea Kaskazini ilikanusha madai kwamba walimtesa Otto kwa njia yoyote ile. Maafisa nchini Korea Kaskazini walitoa ripoti na walidai kuwa Warmbier alikuwa ameambukizwa ugonjwa ujulikanao kama botulism na alipata athari ya allergy ya dawa alizokuwa anatumia. Otto alikuja kufariki Juni 19 mwaka 2017 akiwa amezungukwa na familia yake hospitali. Kwa bahati mbaya, kwa kipindi chote hiki hakuweza hata kuongea. Ni kama alikuwa amegandishwa. Licha ya viungo vyake vyote kufanya kazi na kupepesa macho, hakuwa na uwezo wa kusimulia kilichomkuta akiwa Korea Kaskazini. Ilikuwa huzuni kubwa kwa familia na marafiki zake wengi. Freddy na Cindy, wazazi wake, hawakuwahi kuamini ripoti iliyotolewa na Korea Kaskazini juu ya sababu za kifo cha kijana wao. Waliamini kabisa kuwa mtoto wao aliteswa kimwili alipokuwa gerezani. Lakini uchunguzi wa kimatibabu haukupata dalili zozote kwamba Otto alikuwa amepigwa au kupatiwa adhabu kali za mwili. Ilibainika kuwa Otto alipatwa na hali ya kukosa fahamu baada ya kukosa oksijeni kwenye ubongo wake, pengine kutokana na kufeli kwa moyo na mapafu. Kuanzia tukio la kukamatwa kwa Otto Warmbier, kesi yake na kifo chake, huwezi kukataa kwamba vina sintofahamu nyingi. Uchunguzi unabainisha makovu kwenye magoti, vifundo vya miguu na mikono ya Warmbier. Kuna kovu la duara juu ya ncha ya uti wa mgongo. Hatukuona ushahidi wowote wa majeraha ambayo yalikuwa yanaelekea kupona ya ndani au nje ya mwili. Ni vigumu kusema ni nini kingine kilichotokea, ikiwa ni pamoja na mateso, Dr. Samarco alisema. Hatujui ni nini kilimpata, alisema daktari huyo Lakshmi Samarco, ambaye amebobea katika uchunguzi wa maiti. Aliongeza kwamba hili ndilo jambo la msingi katika ripoti yetu. Nadhani unahitaji kujua nini maana ya mateso. Wazazi wa Otto walidai ripoti nyingine ya kidaktari ilionyesha meno yote ya Otto yamelegea. Pengine jambo hili linaongeza nadharia kwamba kijana huyu alipitia mateso makali. Wazazi wa Otto wakaishtaki Korea Kaskazini kwa kifo cha mtoto wao. Mwaka 2018, Jaji Beryl A. Howell aliamua kwamba Korea Kaskazini inawajibika kwa fidia ya dola milioni 501 na kuongeza kuwa hukumu hiyo inafaa kuiadhibu Korea Kaskazini kwa mateso, utekaji na kwa mauaji ya Otto. Korea Kaskazini ilipuuza na kubatilisha agizo hilo la mahakama. Donald Trump, ambaye alikuwa rais wa kwanza wa Marekani kukanyaga ardhi ya Korea Kaskazini, katika mazungumzo maalumu ya yeye na Kim Jong-un mwaka 2019, alisababisha mshangao aliposema anaamini madai ya Kim Jong-un kwamba hajui kuhusu matibabu ya mwanafunzi huyo wa Marekani alipokuwa kizuizini nchini humo. Trump alisema, namnukuu, "Siamini kwamba angeruhusu hilo kutokea. Ananiambia kujua juu ya Otto na nakubaliana naye kwa kile alichokisema." Aliongeza kuwa alizungumza na Kim kuhusu kifo cha Otto na kwamba Kim alimjibu na kumwambia Trump kuwa anajisikia vibaya kuhusu kifo chake na si lingine.
Kifo cha Otto kiliwaumiza watu wengi. Mama na baba yake bado wana hasira na matumaini kwamba ipo siku ukweli wa kile alichofanyiwa kijana wao na maafisa wa Korea Kaskazini utawekwa wazi na Korea watalipa kwa kile walichokifanya. Ni stori ya uchungu ambayo inasikitisha sana. Kupitia Otto na mambo aliyofanyiwa, watu wengi ulimwenguni wanazidi kuwa na hofu na nchi ya Korea Kaskazini. Ni matumaini umejifunza mengi kuhusiana na mkasa huu. Niambie una mtazamo gani? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi.